Bana, imebidi nimpigie S2kizzy Zombie.
Oyo,
Zombie,
niambie mzee,
dokta hapa.
niambie mzee wangu.
Barida bana. Sasa bana, simu inaita bana, inabidi tupate ufafanuzi mzee wangu.
Yeah.
Mashine imetoka Buju ya Alikiba pamoja na Mbosso.
Yeah.
Same story, same case Zombie, kwamba bana kuna namna biti zinafanana, melody wasanii pia zinafanana na comparison wanazifanya huko, bila shaka wanaziona. Kwa nini inajirudia tena mara, mara kwa mara?
Kabisa. Cha kwanza hizo production zote nimefanya mimi. Over nimefanya mimi, si ndio? Beat langu mimi, sijachukua ya mtu yoyote.
Gere pia.
Gele nimefanya mimi pia, sijachukua ya mtu yoyote. Yeah, kwa Buju nimefanya mimi pia, sijachukua ya mtu yoyote. Kwa hiyo ni mimi sound yangu mimi mwenyewe. Sijamkopi mtu yoyote. Ni mimi mwenyewe nafanya kitu changu mimi mwenyewe. Na as long as me I'm trying to create a path, a different sound. Sound fulani hii inaitwa Afro Mwambao au nasema Afro Coast. Ni sound ambayo ukiangalia ni unasikia drum za Afrobeat, lakini ukisikia vinanda, ukisikia nini, unasikia kama vinanda vya Coast, vina Arabic, vina Bongo Flava, vina Baibuda ndani yake. Ndio maana unasikia hivyo. Na ukiangalia hawa wasanii wote ni wasanii ambao wanaweza kuimba vizuri sana aina hiyo ya muziki. Kwa hiyo ndio maana tulifanya fusion na kutengeneza hizo sound. Na hizo sound mimi ninazo nyingi, zipo zaidi ya 10. Nilikuwa nimezifanya kutoka mwaka jana. Nadhani nilitengeneza playlist ambayo ilikuwa ina sound hiyo. Ni kama vile watu wanaweza kutengeneza playlist ya amapiano, unajua amapiano zikawa zinaenda zina the same tempo, same kick, same percussion, kila kitu tofauti tu, labda mtu atakavyoimba na nini na nini, lakini ni genre fulani ambao unaweza ukapiga. Sio kila mziki lazima upige nyimbo moja umehama, nyimbo ya pili umehama. Sometimes inabidi sisi wenyewe tutengeneze creation yetu wenyewe, kama mimi natengeneza hiki kitu changu mimi. Kwa ukianza kupiga nyimbo zangu mimi kama DJ, unaweza ukaweka nyimbo zangu hata 8, 7. Utaona tu tofauti idea za wasanii na walivyoimba na melody na nini, lakini mara nyingi sana nilitaka kutengeneza hiyo Afro Coast au Afro Mwambao ambao ningeweza kusema. Lakini kuhusiana na wasanii pia, Mbosso kaimba hajamuiga mtu yote, ni kama kaimba melody yake ni ya kwake mwenyewe, hajaiga kwa mtu. Alikiba kaimba pia hajamuiga mtu, kaimba vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo sio ubaya, kwa sababu hao wasanii hawarudi hivyo vitu kila siku. Anatoa hiyo nyimbo, ukisikia Over imetoka beef za muda, ukisikia nyimbo ya Gere imetoka muda. Kwa hiyo ni vitu vyetu wenyewe tumevifanya wenyewe katika ubora mwingine wa tofauti kabisa, katika idea nyingine.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo S2kizzy ni kwamba kilichokuwa kinafanyika mlikuwa mnajua mnarudia.
Kwa hiyo ni watu kuleta contradiction. Tulikuwa tunajua kabisa, mbona sisi tunajua kabisa kama tunafanya tu, hamna mtu alikuwa anafanya na kwamba ni kitu kigeni.
Na Okay, so Alikiba alikuwa anajua kabisa anachofanya ni kwamba kuna namna anadondoka kwenye flow za Gere, ngoma ya Whozu, na Mbosso pia alikuwa anajua anachofanya the same.
Mimi nilikuwa najua kabisa napiga beat. Kwenye kudondoka kwenye flow za Gere ni watu tu wanavyosikia na melody za msanii. Msanii lazima uwe na identity ya the way unavyoimba sometimes. Na especially ukiimba mziki wa aina moja, melody kwenda kwenye baadhi ya vitu kuendana kidogo sio kitu kibaya, kwa sababu ni cha kwako mwenyewe, ni wewe huyo. Kwa sababu ili uitwe wewe inabidi uwe wewe, hutaki kuitwa wewe watu wajue huyu ni anaimbaga vipi au ipo vipi. Lakini vitu vingi sana kwenye nyimbo ziko tofauti na sidhani kama vinafanana, isipokuwa tu kwa sababu ni aina moja ya mziki ndio maana watu wanasikia hivyo. Lakini sisi tulikuwa tunajua, na sisi tulikuwa tunafanya mziki tunajua, kwa sababu hata sisi tuna masikio. Kwa mfano mimi ninapofanya Afro Coast lazima niweke vionjo vya Afro Coast ili mtu akisikia ajue hii ni Afro Coast. Hata mtu mwingine sasa akija akiiga, huyo amenimuiga Zombie.
So hii ni Afro.
Hizi zote hizi ni za Zombie, jumlisha Zombie, jumlisha Zombie, jumlisha Zombie. Yeah.
Okay, so ni Afro Mwambao. So hii ni genre yako wewe ambayo umetengeneza.
Yeah. Yeah. Mbona wa Nigeria sometimes wanatengeneza sana genre. Tunakumbuka kipindi anafanya vizuri Crispy, alikuwa anasema yeye anatumia drums moja. Like muziki wake alikuwa anauita nini Afro Wave, nilikuwa naitwa si New Wave, sijui ilikuwa inaitwa The King of New Wave. Alikuwa ametengeneza New Wave. Ukisikia nyimbo, kuna nyimbo alifanya na Harmonize na nani alifanya hivyo hivyo. Ukisikia nyimbo nyingi ya kama mtu kama Skales ni hivyo hivyo, ukisikia nyimbo zake ni hivyo hivyo, lakini alitengeneza wave yake. Ikaenda akatoa nyimbo kama hizo kama 8 zikakubali, ikashika Afrika nzima hadi huku tukaanza kuipiga.
Ni kama unavyosikia genre ya up tempo. Ukisikia up tempo zote zinakimbia, zote zinaenda hivi, zinaenda, mtu anasema drums zinaenda na zinani, lakini that's the sound. Shida wa Tanzania hawatakagi kitu kipya. Ukiwapa sound fulani ukawazoesha, watakwambia tubadilishie. Ukiwaambia hii ni kitu chetu tujaribu kukiboresha, ni kama singeli. Singeli ukisikia zote zinaenda the same thing, lakini anavyoimba watu tofauti, sometime itabadilika kidogo, sometime nini. Kwa hiyo ni uelewa tu wa watu na kujua. Kwa hiyo ni sound ambayo mimi nimeitengeneza inaitwa Afro Coast, ambao nawapa tu hata maproducer kama unataka kupiga ni wako huru, kwa sababu nayo ni kuchanganya sound ya Bongo Flava, ukachanganya na sound za Coast, kama vile unasikia vinanda kama vinataka kuwa taarab, vinataka kuwa vya Kiarabu, ukichanganya na Baibuda, Africa drum kit za Afrobeat, ambao unaweza ukasikia drum au Afrobeat, unasikia kabisa Afro piano, ukaweka rock drum kidogo au ukapiga bass line kidogo. Kwa hiyo ni sound ambayo ipo. Sema sasa mtu mpaka kuelewa ni mpaka itokee sasa, zimeshakuwa nyingi zinakuwa kwenye playlist. Mimi namrahisishia DJ tu. DJ mimi akitaka kuzipiga, DJ mkali anaweza kazipiga hizo hata 7.
Sawa, sasa S2kizzy, unajua kuna kwa mtu ambaye pengine anaweza kauliza hili swali, tumeona Nigeria wanafanya Afrobeat but ngoma zao of course ni Afrobeat ukisikia, lakini hazifanani fanani zaidi kama ambazo wanazifanya. For instance, ukisikiliza wimbo labda wa Omah Lay Soso, ama nenda kasikilize pia If ya Davido, kasikilize sijui Calm Down ya Rema, ni Afrobeat lakini husikii biti za kufanana. Wao wanafanya vipi na wewe unafanya vipi? Tofauti ipo wapi hapo?
Sasa tofauti ipo, tofauti wewe hujaelewa kilicho ambacho nimekuelewa. Kitu kipi tofauti ipo hivi. Kuna kufanya genre ya mziki ya jumla na kuna sub genre. Katika huo mziki wa jumla kuna sub genre. Ukisikia If na Fall zinafanana. Ukisikia If na Fall ukaja kusikia sijui kuna nyimbo zilitoka kuna kipindi aina fulani.
If na Fall zilikuwa zinafanana fanana mabiti na kila kitu ya.
Zilikuwa zina kila kitu. Ukaja kusikia Runtown nini nyimbo yake ilikuwa inaitwaje, pia ilikuwa inafanana, ile ni ka sub genre iliyotoka kwenye Afrobeat. Umeona? Kwa hiyo kwenye kila genre kuna sub genre ambazo zinatoka kwenye hiyo sub genre, na hiyo sub genre ili ipatikane inabidi hiyo sound ifanane, hiyo inaenda ni kama nikuulize mfano. Ukisikia zuku, kuna zuku saizi tunaziita zuku wima. Sijui unaelewa? Ukisikia kama ukisikia sijui Power, utakuja kusikia nyimbo nyingi nyingi zimetoka Power sijui nini, na zote zimefaa vizuri, lakini ni the same thing. Ukisikia tempo nini zinaendana. Lakini kwenye zuku inaweza kuwa tofauti, kuna mwingine anaweza kapiga hivi, mwingine akapiga hivi. Hata sisi sio kwamba kila nyimbo ambazo ndio maana unaona inatokea hii leo, inakaa baada ya miezi inatokea nyingine inakaa, lakini hazifuatani. Kwa hiyo hata wasanii hawazitoi kwa kufuatana, lakini ni subgenre ambayo inapatikana kwenye muziki. So ni mtu tu kuwa na uelewa kuelewa. Kwa hiyo kila nyimbo, mfano nakupa mfano, ukisikiliza three Wasauzi saizi wamekuja na genre nyingine inaitwa three step.
Three steps kutoka kwenye piano.
Three step, yeah, kutoka kwenye piano. Ni ama piano au ni house, afro house. Ukisikia afro house, kwenye afro house ndani kuna three step. Hizo three step ukizisikia zote zinako sawa, zote DJ akianza kuzipiga anaweza akazipiga 30 na usijue. Na watu wanaenda nazo, wana vibe nazo na ni the same. So ni kitu tu watu wanashindwa kwa bongo, ni watu ambao wanataka kwamba hamna, usirudie, usifanye nini, haiwezekani sasa.
Kwa hiyo kutokana na kwa hiki ambacho kinaendelea, watu hiyo mfananisho na ufanana ni kwa sababu wewe unatengeneza kitu kipya.
Ya, kitu kibaya ni kukopi kwa mtu ambacho sio chako. Hiki ni cha kwetu, hatujamuigia, hatujamuiba mtu. Yaani neno kubwa hapa ni kwamba hiki unaona kilichotokea, hizi nyimbo zote si nimefanya mimi jamani.
Sasa hiyo kufanya wewe S2kizzy, kuna watu wanahisi kwamba pengine ujuzi sasa unaisha, kwa hiyo unafanya the same thing, unarudia vitu kiasi cha wengine kuamini. Sasa kuna maneno hapa yalikuja kwamba bana production 100 sio za S2kizzy sasa na production moja ya
Hapo utamuuliza, huyo ukisema hivyo ni kama mtu tu unaongea, kwa sababu mimi natoa hiti. Ukiongea hivyo mwaka jana mimi nimetoa hiti kama Power. Kuna nyimbo yote imetoka kubwa kama Power. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi nafaa miziki mingi isipokuwa kwa sababu ni mimi ndio maana mtu anaweza kaongea. Hapa katikati mimi nimetoa nyimbo ngapi? Nimetoa Happy, nimetoa Joy inafaa vizuri Nigeria, wawezi kuongea vitu kama hivyo. Nimetoa nyimbo ya Jay Melody.
Unaelewa? Nimetoa nyimbo ya Mbosso darasa saba, unaelewa? Nimetoa nyimbo kibao, Nimetoa nyimbo ya Mario, nimetoa nyimbo saizi ya Divoice hiyo inafaa vizuri pia.
Mario.
So mtu akisikia na ni kwa sababu imetoka ya Alikiba, mtu anataka kutafuta, yani hata hii nyimbo ya Alikiba ningetoa 2032 wangefananisha bado na nyimbo ya Mbosso au na nyimbo ya nini, kwa sababu tu wabongo wameumbiwa kujadili kitu na nini, lakini sio kitu kibaya, kwa sababu mi najua nini nafanya na ubora wangu mimi. Ningekuwa hivyo basi ningekuwa mi natoa miziki mingi, yaani mi nafanya miziki mingi sana. Ukifuatilia mwaka huu nimetoa tu nyimbo zote karibia zimefanya vizuri.
Yeah. So reaction ya namna hii ya S2kizzy kwa wasanii wenyewe wanaelewa unachofanya.
Mimi yeah, ndio maana wanaweza kafanya, kwa sababu Alikiba sio msanii mjinga au Mbosso sio msanii mjinga au hawezi kusikia hizo nyimbo zote wameimba wao, wanazijua wao, na production tumefanya. Yani kitu kizuri ni kwamba hivyo vitu vyote wanavyovifananisha ni vya kwetu, sio vya mtu mwingine. Alafu kitu kingine, mimi lengo langu limetimia.
Kwa maana ipi?
Yani kwa maana ya kwamba nilichokuwa najaribu kutengeneza kitu fulani chenye identity kinapatikana.
Okay, so hii sasa maana hiki unachofanya ni jambo lako.
Assume sasa hivi hii nyimbo hii ingekuwa amefanya mzungu, sio mbongo, tungesema tunachokifanya sisi ni noma hadi wanakopi nje. Lakini kwa sababu nimefanya mimi mwenyewe, nimetengeneza kitu changu mwenyewe, mtu anaona kama hapana, hutakiwi kukirudia mara nyingi. No, mimi nakazia kwenye msumari hapo hapo. Na nyimbo zote tunazoziongelea hapo, nyimbo ya Rose Gele simeiti jamani,
Kabisa.
Nyimbo ya Over simeiti jamani, ndio. Nyimbo hii ya Buju sikali saizi iko namba 1 karibia Audiomack. Kwa hiyo ni nyimbo, ni miziki yote mikali. Kwa hiyo ni genre tu, watu sub genre ipo kwenye miziki, kwa hiyo watu wana confuse, lakini nadhani kitu ambacho kiko technical na nini, nadhani game inazidi kukua, kwa hiyo watu wataelewa. So it's something ambacho ni kikubwa, ni kinahitaji upeo mkubwa mtu kukielewa.
Alright, so
Lakini mpaka sasa hivi tuko vizuri.
Okay, inawezekana pengine Okay, fine.
Lengo langu limetimia.
So inawezekana kuna baadhi ya watu wanafanya hizo comparison na kuangalia changamoto za namna hiyo, maybe kwa sababu Alikiba alikuja na smash hapa kubwa na Bien Finale. Kwa unadhani hiyo ni sababu, na ukipima mzani pengine unahisi huu wimbo wa Buju umefikia viwango vya Finale?
Wimbo wa Buju ni wimbo mkali, yani siwezi kufananisha na wimbo mwingine wowote. Ni wimbo mkali unaokaa kwenye position yake. Kila mziki una nafasi yake. Nyimbo ndo kwanza imetoka leo jamani.